Polisi wameanzisha uchunguzi katika chuo kikuu cha Nairobi huku wasiwasi ukitanda katika chuo hicho kufuatia zogo la wanafunzi lililoshuhudiwa jana usiku. Wanafunzi walifanya mgomo wakilalamikia mauaji ya mwenzao wanayedai kwamba aliuawa na walinzi wa chuo hicho. Baadhi ya mali iliteketezwa kwenye zogo hilo ambalo linasemekana kuchochewa na tofauti za uongozi, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Makori Ongechi.
Athari za zogo lililoshuhudiwa katika chuo kikuu cha Nairobi Jumatatu usiku lilikuwa dhahiri siku moja baadaye. Mbali na mabaki ya mabati yaliyoporomoshwa, vyumba vilivyotiwa moto bado vilikuwa vinatoa moshi na hata kuchomeka pasi na mtu wa kuzuia uharibifu zaidi. Chimbuko la ghasia hizo zilizoendelea kwa saa kadhaa jana usiku likiwa ni mauaji ya mwanafunzi mmoja wa chuo hiki ambaye wenzake wanasema ndiyo kwanza alikuwa amerejea shuleni baada ya kufukuzwa kwa muda.
First, he was a congressman in the SONU administration. He was the congressman at online. Then I also know him personally. When I was in Form 2, he was at Form 4 in the same school.
Titus Odeng aliyefahamika kama Ras alifariki akipokea matibabu katika hospitali ya Kenyatta Alhamis wiki jana. Inaarifiwa mwanafunzi huyo wa mwaka wa tatu alipatikana katika eneo la Central Park akiwa na majeraha mabaya mwilini, hali yake ikiwa mahututi. Alikimbizwa katika hospitali ya Kenyatta ambapo aliaga. Na semi miongoni mwa wanafunzi hapa ni kwamba mwenzao alipigwa na walinzi wa chuo hiki, japo si taarifa za kuthibitishwa. Wanafunzi wanashikilia msimamo.
They are just allegations. They are what the comrades think, because it is the security who, the guys who gives us the security. So when maybe somebody is killed, they are the first people who will question.
Lakini hili si tukio la kwanza kwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi kuuawa. Zaidi ya wanafunzi wane wameuawa katika mazingira ya kutatanisha chuoni humu katika kipindi cha miaka 3 iliyopita. Huku kitendawili cha mauaji ya wanafunzi hawa kikiendelea, hali ya sasa inahusishwa pia na utata wa uongozi wa chuo hiki, haswa kufuatia tofauti zilizotokea baada ya uteuzi tata wa naibu chansela wa sasa Profesa Stephen Kiama. Aidha, suala la uchaguzi wa viongozi wa wanafunzi pia umetajwa kuwa uwezekano wa tofauti, wanafunzi wakitarajiwa kuingia debeni mwishoni mwa mwezi huu. Na baada ya kisa hicho, sasa wanafunzi hapa katika chuo kikuu cha Nairobi wanataka usalama kuimarishwa hata zaidi ili kuzuia visa vya wanafunzi kuvamiwa au hata kuuawa kwa wakati fulani. Makori Ongechi, runinga ya Citizen, katika chuo kikuu cha Nairobi.